Sasa hawa upande wa pili hawa, naendelea sawa. Wa amma alladhina kafaru wakadhabu biayatina wa liqa'i al-akhirah faulaika fil adhabi hii muhdharun, ule yuhdharun, hii muhdharun. Kwa hivyo neno yatafaraqun, neno la mwisho katika aya ya 14. Kwa hivyo wanagawiwa, sio watatawanyika, watagawanyika, kila mmoja ajua njia yake ya kwenda kwa mujibu wa kitabu anavyopewa. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, anajua njia yake ya peponi. Fa amma man utiya kitabahu bishimalihi au waraa dhahrihi, anajua njia yake ya kwenda motoni. Fa amma alladhina kafaru, au sivyo? Kwa hivyo hawaona kwenda peponi. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, liliwapeleka peponi al-imanu bi anna Allah wahid wa anna Allah khalaqa kulla shay, Mungu ni mmoja na yeye ndio aliumba kila kitu. Fa ata'uhu, wakamtii Mwenyezi Mungu, wakapata radhi zake, wakapelekwa raudha janna, peponi, wakaneemeshwa na kufurahishwa na kupewa kila kitu. Yuhbarun. Kundi la pili ndio hiyo tafarraqun la pili, aya 16, wa amma alladhina kafaru. Na ukitizama ya mwanzo linakuwa fa, ya pili wa yatafarraqun fa, basi amma alladhina amanu wa amilu salihat, kama kwamba shuruti za kuingia peponi aliman maa al-amal salih, vitu viwili pamoja lazima vikutane. Amal salih bila iman patupu bure, iman bila amal salih bure. Amin, namwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Taibu, namwamini, mbona usali, mbona utoe zaka, mbona ufungi, mbona ukiasi? Mimi namwamini Mungu, basi mwamini Yesu utaokoka. Hayo ya kule si ya kwetu. Kwetu sisi unamjua nini Allah? Maana wewe unamwamini Allah kweli? Yeye ndo alokuumba, yeye ndo alokupa amri nisali uniabudu mimi. Ah, hilo sifanye. Ala, si ndio muamini wewe. Ukiamini kwa Allah kama sijasali hata naadhibu, ndio kuamini. Ndio maana yake la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah kusema tu kauli, la, hakuna anastahili kuabudiwa na kutiiwa na kufuatwa kwa kila analoamrisha ila yeye tu mmoja. Sasa kila alokuamrisha wewe, ukiwa imani yako katika moyo wako kweli, kaniambia sali lazima sali, kaniambia acha kulewa lazima niache kulewa, kaniambia nifanye lazima nifanye. Sasa wewe kama hujafanya, ndio kadhalika ukilinganisha hili na kila mwenye kumpenda mpenzi, basi umtii. Tazama hapo, wanajitia kuwa nampenda mtume wala nini, la kutii hamtii. Kwa ila kila mmoja anakuwa kwa yule muhib mutiu, mwenye kutii, sio kwa yule mwenye kumpenda anamtii. Taibu, wewe kwa unampenda Allah kweli, kumpenda kwa hofu na kumpenda kwa mapenzi ya kweli, kwa sababu yeye ndio Allah, utamtii amri zake utii. Sasa kama hujatii iman ama amal salih lazima zile pamoja. Kwa hivyo wa yapina kwa wa na wale amma alladhina kafaru wakadhabu biayatina. Al-kufr ina result katika nini? Kukufuru na aya za Mwenyezi Mungu, kukataa, kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Amma alladhina kafaru wakadhabu biayatina, wamekanusha na kuzikanusha, wamekufuru na kukanusha na kukadhibu, kuzikataa biayatina, ishara zetu, na pia sio aya zetu tu, waliqai al-akhirah, na kule kupambana na mimi na kukutana na mimi, ule mkutano na mimi uko akhira, wamekanusha. Hakuna kusimama mbele ya Mungu wala hakuna kusimama mbele ya nini wala hisabu wala pepo wala moto, la hapana, tunajanganyana tu. Akili haikubali. Sasa akili yako haikubali, wallahi akili umepeleka pabaya, umepeleka pabaya mwenyewe. Mwenyezi Mungu kakumba ala fitra, kakumba kimaumbile unachokijua kwamba hii ni haki, batili, hiki kizuri, hiki kibaya. Mwenyezi Mungu kakuumba na wahadainahu najdain, kamuonesha njia zote mbili, hii ya kheri ya shari. Sawa. Wa nafsi wa masawaha, na hapa kwa nafsi na yule aliyeiumba nafsi, Allah mwenyewe. Faalhamaha, ameifahamisha fujuraha, uovu wake, wa taqwaha, na uchamungu wake, ameifahamisha, hajaifahamisha. Kwa hivyo ndio kwa maana nakuja insanu yuladu ala fitra, binadamu anaumbwa katika fitra ya kujua ni maumbile yake, hichi kizuri, hichi kibaya. Anahitaji basi afikishiwe tu ujumbe, unajua kwamba kadha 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 nini, unajua kwamba kutakuwa na kiama, na yeye akisikiliza akataa mambo, unajua kama umeneemeshwa. Tazama umma wote waliumba, sikaumba vitu wote hivi, kaumba mbingu, ardhi, kaumba hichi, kaumba hichi, kaumba hichi. Tayib, yeye huyo aliumba au unaoja vimekuja wenyewe tu? Vitakuja wenyewe vipi?
Ikiwa kiatu nobe jindara na kimeundwa na kimetengenezwa, itakuwa mbingu na ardhi kila kitu. Tena ndara yenyewe imetengenezwa namna yenyewe, plastiki yake juu ya vipi na chini ya vipi, ya kukanyaga tofauti na unapoweka nyayo zako tofauti na pale pa kutia vidole vyako. Siku zote natoa mfano huu. Ikiwa kile kiatu unachokikanyaga kimepita fikra chungu zima pale, na sehemu ya mashine zimefanywa factory kwa ajili ya kuunda na kukata shepu na size mbalimbali na vikamatio vya vidole, au sio? Ile imefanywa kwa fikra chungu zima. Ulimwengu wote huu umeumbwa bure bure. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnafikiri tumekuumbeni ovyo ovyo tu, wa annakum ilaina la turjaun, na kwetu hamturudi. La, mkitizama dalili ya vitu nilivyoviumba vitakupelekeni kwenye utukufu wangu. Mkenda kwenye utukufu wangu itakupelekeni kwenye kusimama mbele yangu. Ukenda kwenye kusimama mbele yangu itakupelekeni kwenye mandhari ya pepo wa moto. Ndio akili imepewa fikiri haya uyajue, alafu kakataa. Kwa nini? Mimi nikiamini hapa nitakosa starehe, siwezi kufanya hili hili hili. Yale maovu utakayofanya ndio nafsi amara bisu itakwambia la, usiamini basi. Lakini kwa ukweli hakuna mmoja anayekataa. Leo watu wamejitahidi katika kutoa vitabu vya Biblia, wametoa sehemu za sentences za mimi wallahi siziti aya hata kidogo, kwa sababu maneno ya binadamu, ayatullah, aya za Mwenyezi Mungu, kitabu cha Allah, sentences zilizokuwa ndani ukizitoa toa sentence wallahi inakupeleka kwenye Mungu mmoja na zitakupeleka kwenye kila kitu ambacho Uislamu unasema. Jua kwamba distorted, imeharibiwa ilivyoharibiwa, lakini still na watu wametunga vitabu, what does the Bible say about Islam, about Muhammad, about this. Wallahi mengi sana yapo kutoa, lakini hawatumii akili zao na kuona ukweli ndani yake. Subhanallah. Kwa hivyo tunakuja katika aya hii, wama alladhina kafaru wakadhabu biayatina, wamekadhibisha, wamekufuru, wamekanusha aya zetu na ishara zetu za utukufu wetu, na wakakanusha liqai al-akhira, kukumbana na mimi na kusimama na mimi, mkutano na mimi siku ya akhira. Basi hawa matatu hayo waliofanya, faulaika fil adhabi, hawa watakuwa katika adhabi, muhdharun, watahudhurishwa kwenye adhabu, hawezi kutoka kabisa, lazima wataletwa mbele adhabu, watumbukizwe. Hakuna mmoja atakayepenya akasema niingie upande wa pili. Tutapenya hapa, nataka kwenda melini, kila mmoja aoneshe kiti chake, tikiti yake na kadi yake pale. Kashughulika yule mwenye kusimama pale security, wewe unapenya huko popote, wewe rudi huko, hiyo shida zake. Ah, yule kapenya, katoka motoni kaenda peponi. Utafikiri unaweza kupenya hivyo? Utapenya hapa kwa binadamu wenzio, huko hakuna, wote muhdharun. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Vijana fanya hivyo, tikiti kapita. Sasa yule babu ndo kacheki tikiti yake mwenyewe ndo kenda zake. Sasa mtu mzima anasema huko bibi hapo pwani hapo, mimi fungua tikiti yangu kapita, naona foleni kubwa. Hasa huyo babu ndo katazama tikiti yake mwenyewe kajicheki na kila mimi namsikia huko. Huyo mtu mzima waje apite. Kwa sababu karibu tena mbele tutakuondoka. Almuhimu, jambo kama hili Mwenyezi Mungu anamfahamisha binadamu aone haki kwa wapi. Akili yake akituliza, akatizama bila kwa kuelemea upande wote, na aitizame kwa njia ya haki bila kumili upande wote. Asiseme hata kusema kitabu hichi nitizame kweli kwa wapi na huku kashikilia katika dini yake. Nitizame akili yako neutral, haijachukua chochote katika pande zote, itizame kinasema nini, basi itakupeleka kwenye haki ukitaka usitake. Fa subhanallah, fa subhanallah, basi subhanallah, semeni subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, inapokuingieni usiku na inapokuingieni asubuhi, semeni subhanallah. Basi subhanallah, mtakaseni Allah hina tumsuna, wakati itapoingia jioni, wa hina tusbihun, na itapoingia asubuhi. Wakasema wafasiri, hina tumsuna, yani nakusudiwa sala maghrib na isha, msabihi na kusali. Wa hina tusbihuna salatu subh.
Walahu alhamdu, na sifa zote njema ni zake, fi samawati wal ardhi, ikiwa mbinguni ikiwa ardhini. Wa ashiyan, hiyo akasema nini? Salati al-asr. Wa hina tudhhirun, salati adh-dhuhr. Msabih Mwenyezi Mungu na kumsabih katika sala, subhana rabbil azim, subhana rabbil ala, au sio? Subhana, yani hapa isabih Mwenyezi Mungu sometimes inatumika fasabih, msabih katika sala. Baadhi wengine wataambua nini? Al-Quran ndio sala wa Quran al-fajr, salat al-fajr, inna Quran al-fajr kana mashhuda tashhadu malaika. Wakati mwingine Qurani inaitwa sala, qasamtu salah baini wa baina abdi, nimeigawa sala baina yangu mimi katika hadith qudsi na mja wangu. Fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin yaqulu Allah, anaambia malaika Allah, hamidani abdi, amenihimidi na kunsifu. Arrahman arrahim, akisema alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, ay majjadani abdi, amenitukuza, ameni. Hizi zote ni maanake hiyo kaita sala na hali fatha. Kwa hivyo fatha inaenda kwa sala kwa sababu nini? Kwa kukithiri kutajwa kusoma fatha katika sala, hata ikachukua jina sala. Na jinsi alfajiri baina sala tano inataka kusomwa sana Qur'ani. Mwenyezi Mungu imekithiri kusoma Qur'ani zaidi na raka ni mbili tu. Kwa hivyo imeitwa Qur'an alfajr, yani salatu alfajr wa Qur'an alfajr. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia lugha hii fa subhanallah hina tumsuna, yani nini? Wengine wakaona maana hiyo kwamba basi salini katika nyakati hizi mbalimbali, na inaweza kuwa pia msabih Mwenyezi Mungu kwa wingi, yani time zote, ikiwa mchana, ikiwa usiku, ikiwa asubuhi, ikiwa jioni, ikiwa sio, wallahu a'lam, au zote kwa pamoja zimeingia maana hii na maana hii. Kwa hivyo hapa ikichukuliwa kama ni sala, na wengi wamemili katika hilo jambo, kwa sababu sala ni fardhi na Mwenyezi Mungu anaamrisha nimeshakuwa ni fardhi. Kwa hivyo hizi ina represent nini? Ina mathil kama ni sala, time hizi zote zimetaja, tumsuna, tusbihuna, ashiyan, tudhhirun, sala zote tano zimeingia. Sawa, wallahu a'lam. Nifahamika aya 17 18. Yukhriju alhayya min almayyit, hukitoa kilicho hai kutokana na kilichokufa. Wa yukhriju almayyita min alhayy, na ukitoa maiti kutokana na ukitoa kilichokufa kutokana na hai. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na ikiwa haya anaweza kufanya, kwa hivyo naye atahuisha ardhi baada ya kufa kwake. Wakadhalika tukhrajun, na hivyo hivyo ndivyo mtakavyofufuliwa mkatolewa kwenye makaburi. Yuhyi wa yukhriju al-hayya min al-mayyit, hutoa kiumbe hai kutokana na kilichokufa kisichokuwa na uhai, na hutoa kisichokuwa na uhai kutokana na nini? Na kitu chenye uhai. Na huisha ardhi baada ya kufa kwake, baada ya kuwa ni kavu tupu, haina tone ya maji, ardhi inapasuka pasuka, halafu huisha kwa kuleta mvua, na hiyo miti inaanza kumea. Sawa eh? Na hivi ndivyo mfano wake anaofanya siku ya Mwenyezi Mungu atakapokutoeni makaburini mwenu, itakuwa ni hali kama hiyo. Unajua yai linatoka kwa kuku, kilichokuwa kimekufa kimetoka kwa hai, na kinatoka kilicho hai kutoka kufa, mfano manii na vitu vinginevyo, na yai kuku, kuku yai, na mifano mingi mingine imetajwa kama hii, yukhriju hayya min almayyit wa yukhriju mayyita min alhayy. Wa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, na lengo hapo ni kule kuhuisha ardhi baada ya kuwa imekufa. Yani kitu kilichokufa kwa Mwenyezi Mungu jepesi, akiteremsha mvua tu ardhi ishachangamka. Watara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat wa anbatat umea min kulli zawjin bahij. Subhanallah. Kwa hivyo kwa jambo hilo msione kwamba jambo la kufufuliwa ni kubwa sana. Kwa hivyo anamalizia haya kwa kusema nini? Wakadhalika tukhrajun, jepesi sana. Hivyo ndivyo mtavotolewa katika nini? Katika makaburi yenu. Tasimama hapa aya 20, wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Tasimama hapa.